Baada ya kupokea taarifa ya masikitiko ya kuondokewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, taarifa ambazo zimetangazwa na Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu, baadhi ya mastaa mbalimbali wamemlilia Rais Magufuli kupitia mitandao yao ya kijamii. Kati ya mastaa hao ni pamoja na mwimbaji Nandy ambaye aliposti picha inayomuonesha Rais Magufuli akiwa anamvalisha kofia wakati alipokuwa kwenye kampeni za mwaka 2020. Nandy akaweka mkono wa kushukuru pamoja na bendera ya Tanzania. Lakini si yeye tu, Diamond Platnumz akaweka picha ya Rais Magufuli na kuandika da jamani, kisha kuambatanisha na emoji zikionyesha anatoa machozi. Tanasha Donna ambaye ni mzazi mwenza na Diamond Platnumz kutokea kule Kenya, yeye akaandika Afrika imepoteza kiongozi mkubwa. Mungu akulaze mahali pema peponi Dr. John Pombe Magufuli. Inshallah tutakutana mbinguni. Lakini pia mzazi mwenzie na Diamond ambaye ni Zari the Boss Lady naye akaandika ya kwamba sleep well father in law, akiweka na picha ya Rais Magufuli. Lakini pia Vanessa Mdee akaandika e Mungu pumzika salama baba, akiambatanisha na emoji za kushukuru. Lakini pia si hao tu, mastaa wengine mbalimbali wameendelea kuandika wa ndani na nje ya nchi. Na kwa hapa ndani Bidaza ambaye ni mtangazaji ambaye anatangaza kupitia EFM yaliandika caption inayosomeka kwamba wish ingekuwa tu ni story za mtaa Mr President. Akaeka emoji tatu za kulia na kuposti picha ya Rais Magufuli. Lakini pia mwigizaji Kajala akaweka video ya Rais Magufuli ambayo alikuwa akizungumza kwenye moja ya ziara zake enzi za uhai wake na kuandika caption inayosema pumzika kwa amani baba. Si yeye tu, lakini pia mwanamitindo Mileni Magese yakaposti picha ya Rais Magufuli na kuandika e Mungu wangu, a very tough pill to swallow. Da jamani baba, akaweka na emoji za kulia pamoja na akambatanisha na emoji ya kushukuru. Lakini pia Official Sheta akasema da rest in peace Chuma na kuambatanisha na picha ya Rais Magufuli. Lakini pia msanii Chameleone kutokea kule Kampala Uganda naye amemposti picha ya marehemu Rais Magufuli na kuandika caption ambayo inasomeka oh dear, I join the rest of the world to mourn a revolutionary African leader, President of the Republic of Tanzania John Pombe Magufuli. May his soul rest in eternal peace as his legacy of true African development for the people lives on. My condolences to all Tanzanians and his entire family. Sleep well, Magufuli. Afu akaweka mkono wa kushukuru. Lakini si hao tu, Prizo kutokea kule Kenya na yeye akaandika rest in peace baba wa taifa, yani wacha tu. Khaligraph naye kutokea kule Kenya akaandika lit med ya uchu sana, rest in peace Magufuli. Akaweka na emoji tatu ambazo zinaonyesha mkono na picha ambayo inamuonyesha Rais Magufuli. Si yeye tu, Stamina Shorwebwenzi ambaye hivi karibuni pia ni mmoja wa watu ambao wimbo wake uliwahi kuombwa na huyu Rais Magufuli, yeye akaandika kwenye caption pumzika kwa amani shujaa, utabaki katika kumbukumbu za maisha yangu. Alafu akaposti picha ambayo inamuonyesha Rais Magufuli akiwa amemvalisha kofia kipindi cha kampeni. Lakini Irene Uwoya ambaye ni mwigizaji akaposti picha ya Rais Magufuli na kuandika rest in peace Commander in Chief, pumzika kwa amani my president. Da, akasikitika. Jinako Warawara kutokea Weusi akaandika Mwenyezi Mungu wewe wajua. Lakini si hao tu, watu maarufu mbalimbali wameendelea kuandika kwenye kurasa zao mbalimbali, hasa kwenye Twitter pamoja na Instagram, na wengine ambao sio tu maarufu kwenye mitandao bali pia wamekuwa na nafasi katika serikali kama Gerson Msigwa. Yeye alikuja akaposti picha ambayo ni nyeusi tu na kuandika Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, amina. Hizo ni baadhi tu ya posti za watu maarufu wakimlilia Rais Magufuli, na kwa jinsi ambavyo tutaendelea kupata taarifa nyingine zaidi kuhusiana na msiba, tutaendelea kuupdate hapa hapa. Endelea kufuatilia Ayo TV na millardayo.com, lakini usisahau social network zetu zote kuanzia kwenye Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Millard Ayo. Rest in peace